Kwa jina naitwa Fred Alfred, ni kaimu katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Dodoma. Tumekutana kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha waandishi wa habari kufanya mazoezi. Kama tunavyojua sisi waandishi wa habari mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi zetu kila siku za wiki, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakikosa ule muda wa kufanya mazoezi. Nadhani programu hii itasaidia waandishi wa habari hata kuepukana na magonjwa ambayo yamekuwa sio ya kuambukiza. Nadhani ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Wizara ya Afya ya kutokomeza magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa waandishi wa habari mkoa wa Dodoma, kwa sababu Dodoma ni makao makuu ya nchi na waandishi wa habari wako wengi. Kwa hiyo naomba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kufanya mazoezi, endelee kuunga mkono juhudi hizi za wizara.
Naitwa Daniel Mkate, ni beki wa kutegemea wa timu ya waandishi wa habari. Napenda kuhamasisha wachezaji wenzangu waandishi wa habari wale wakongwe kujitokeza katika kufanya mazoezi, maana sisi tumekuwa mahodari sana wa kuhamasisha watu wafanye mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kwa nini tunahamasisha watu? Tunahamasisha watu ili wawe na afya njema, lakini sisi wenyewe waandishi huwa hatufanyi hivyo, hatufanyi mazoezi. Lakini kwa kipindi hiki tumejitokeza ili tufanye mazoezi kuimarisha afya zetu, kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Na pia napenda kuwaambia waandishi wengine wakongwe, njooni tufanye mazoezi kwa pamoja ili waandishi wa habari tuwe mfano kwa jamii ambayo tunaipelekea taarifa.
Ukifanya mazoezi uwezo wa kufanya vitu vingi unaongezeka. Kwa hiyo nitoe wito kwa waandishi wenzangu waje tufanye mazoezi, na hii ni programu ambayo tutaendelea nayo kila siku kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo nitoe wito, wakati ndo huu, muda ndo huu wa kufanya mazoezi, tupige chini vitambi, tupige chini unene usiokuwa na tija, tuiweke mili vizuri ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Na hakika kwa mazoezi haya pia uwezo wetu mkubwa wa kuandika story utaongezeka kwa sababu tutakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria.